Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: nafasi ya wanaume katika makuzi ya watoto kama mfano wa kuigwa.
Ehe, na kwa muda mrefu sasa hivi tumekuwa na mfululizo wa mada hizi za kuhusu makuzi ya watoto, na katika jamii zetu ni kitu cha kawaida sana kumuona mama anashika nafasi ya kumjenga mtoto katika makuzi, si ndio jamani? Kabla hatujaingia ndani katika hii mada yetu, labda tungemuuliza mwanamme kwanza, kaka hapo, mtu wa kuigwa ni mtu wa aina gani? Mtu tunasema kwamba huyu katika jamii zetu tunaweza tukasema kwamba huyu mwanamme ni mfano wa kuigwa, ni mwanamme wa aina gani?
Mwanaume wa mfano wa kuigwa ni yule ambaye anafanya kazi kwa bidii na ni mchapakazi na anaelewa majukumu ya kazi yake.
Mimi kwa mtazamo wangu, mwanaume wa kuigwa ni mwanaume ambaye anafanya kazi, pamoja na kufanya kazi ni mwanaume ambaye anajali familia yake, kwa sababu tunaona wanaume wengi ndoa zao zinakuwa zina shida, anapopata kipato tayari ile ndoa yake anakimbia anaenda kwa mchepuko. Kwa hiyo huyu mwanaume hafai na hastahili. Lakini yule mwanaume ambaye atafanya kazi kwa bidii na atahakikisha hiyo kazi kwa bidii anafanya kwa ajili ya familia yake, huyu ni mwanaume ambaye anafaa kwa.
Aha, mmewasikia wajumbe wetu wameongea, lakini kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi kwenye mada yetu. Twendeni kwenye Zamandani.
Mtoto anapozaliwa anahitaji kuwa na jinsia zote mbili, ya mwanaume na ya mwanamke. Lakini kwanza mwanaume ni nani katika maisha ya mtoto? Mwanaume ni tofauti na mwanamke kwa sababu huyu ni mama, huyu ni baba. Kwa hiyo tuseme mwanaume ni baba kwenye maisha ya mtoto. Mtoto anapaswa akue akiwaona wote wawili, asione mmoja peke yake. Lakini kinachotokea kwa bahati mbaya, mila zetu na hata malezi ya kwanza ya awali, ukienda kwa mfano wazazi, ukienda kwenye chekechea, ukienda kwenye madarasa ya kwanza yale ya mwanzo mwanzo, walimu mara nyingi wanaokutwa kule ni walimu wa kike na sio walimu wa kiume. Mwanaume anayefaa kuwa mfano wa kuigwa na watoto, na si watoto peke yao, na jamii nzima, ni yule mtu ambaye kwanza anajitambua. Kwa mfano, unajiheshimu, unafanya kazi zinazojulikana, lugha yako, matendo yako, mahusiano yako na watu, vyote vinakuonyesha kwamba kila mtu anatamani kuwa kama wewe. Sasa si wewe, wewe ni mwanaume, lakini vitu unavyofanya vinakwenda kinyume na maumbile yako, vinakwenda kinyume na matarajio ya jamii yako. Wewe ukijitambua na ukatimiza wajibu wako, hilo ndilo watu wanalolipenda. Watu wanataka ukifanya kazi ufanye kazi inayoeleweka. Mtoto wa kiume anaiga tabia za kuwa mwanaume mzuri kwa kuona wanaume wazuri. Mtoto wa kike anajifunza tabia ya kuwa mwanamke mzuri kwa kuona wanawake wazuri, lakini pia kwa kuona wanaume wazuri walio wanawake wazuri, wanaoishi vizuri. Kwa hiyo figa ya kiume katika maisha ya watoto tangu wadogo inawajenga watoto kuweza kutamani kuwa kama hao. Sasa tunasema wanaume hawa sasa, kama ni kiongozi kwa mfano, anafanya mambo yapi yanayovutia jamii? Kama ni msanii, usanii wake anautumiaje vizuri zaidi kuwafanya watoto hawa atamani kuwa wasanii, atamani kuwa mwanamuziki, atamani kuwa mcheza mpira, atamani kuwa mwigizaji. Huyu uigizaji wake akiufanya kwenye stage na mtaani vinaonekanaje? Hawa ni mfano, tungeweza kusema wanaume bora kwa mfano wa maisha yajayo ya watoto.
Tumeona Zamandani kuhusu maelezo ya kuwa mwanamume kuwa mfano kwa ajili ya makuzi ya watoto. Kaka pale umeangalia Zamandani, ni kitu gani ambacho umejifunza?
Mwanaume ni mfano wa kuigwa katika familia, hasa pale unapokuwa umeondoka nyumbani, umeacha chochote kitu. Maana mama yeye ni tegemezi wa baba. Sasa kama wewe baba hujaacha chochote hata alfajiri ile ukaondoka tu kimya kimya, si mwanaume wa kuigwa.
Kwa mtazamo wangu unavyoona kwamba baba makuzi ulionao au lifestyle ulionao mtoto anakuwa analifuatilia. Kwa mfano baba akiwa mlevi, mwanao naye anaweza kafuata nyayo. Kwa mfano baba unatoka na mtoto unaenda baa, kwa hiyo mtoto anaweza kachukulia yale mazingira uliyomjengea na yeye akawa mara moja mara moja naenda.
Watu wengine wameshuka, tunaendelea na mada.
Ni wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na sasa hivi watoto wetu wengine huwa tunaita watoto wetu kama kompyuta. Unaweza ukafanya kitu ukahisi labda hafahamu, labda hajakuona, hajakishika, kumbe pale baadaye ukakuta kile kitendo ule mtoto kafanyeje, amefanya. Kwa hiyo mtoto huwa anaiga vile vitu, anaanzia pale udogoni. Kwa mtoto huwa anaangalia pale kuanzia alivyoanza, kuanzia miaka 4. Kwa hiyo unakuta hata miaka 2 anaweza akafanya vitu ambavyo unaweza ukashangaa. Mimi mwanangu mara nyingi akimwambia babake anamwambia Shati, we baba, mbona umekaa tumbo wazi? Umeona? Kwa hiyo unakuta kumbe mtoto anasoma kadiri wakati ule alipo. Kwa hiyo unakuta anaendelea kuvisoma, anavijenga, anaviweka ndani ya moyo, anakuwa navyo. Kwa hiyo baadaye sasa anaanza kuchipua vile vitu ambavyo amevichukua.
Ujue jamii za sasa hivi, sasa mitaani, sasa jiji la Dar es Salaam, unakuta mtoto anakuwa katika mazingira ambayo yani hana kitu kizuri anachojifunza katika hilo eneo. Yani hilo eneo liko full vibaka, yani hilo eneo kila siku kuna midundiko
Watu wanachomana pisipisi.
yani katika huo mtaa. Kwa hiyo mtoto anakuwa kisha akiwa anayaona yale, na sio rahisi sana mtoto kuwa na miaka 7 8 kuyaonyesha hayo. Anapofikia miaka 12, 13, 14 ndo unaanza kumuona mtoto naye anakuwa kibaka. Kumbe mtoto tangu amezaliwa katika hilo eneo na jamii inayomzunguka hakuwa na kitu ambacho anaweza kuiga, kwa sababu alikuwa akiamka tu akirudi shule anasikia kuna rusha roho, anaenda huko anasikiliza mziki huo rusha roho mpaka usiku anarudi, vibaka. Yani utakuta huo mtaa umejaa vitu ambavyo sio vizuri kwa makuzi ya mtoto, na ndio maana kuna takwimu zinaonyesha kwamba miji mikubwa, hii miji mikubwa sio miji mizuri sana kwa makuzi ya watoto, kwa sababu vitu vingi na wanaharibikia watoto kutokana na vitu wanavyoviona kwa macho.
Sasa nini kifanyike ili katika jamii zetu tuwe na wanaume wa kuigwa wa aina mbalimbali? Kaka,
Kwanza mtoto mpaka inafikia hatua hiyo, na maana kuchukua tabia ambazo ina maana kwamba sio nzuri kama hizo, tunaanzia pale kwenye malezi ya wazazi wote wawili, baba na mama. Maana hata kama mimi nikiwa na tabia nzuri, halafu jirani yangu akawa na tabia mbaya, mimi nikawa ina maana nina uwezo wa kumuita mwanangu nikamkalisha chini, nikamkemea au nikamuonya mambo ambayo mimi siyataki ayafanye, nafikiri anaweza akanielewa. Lakini endapo kama mimi sijamuita mtoto wangu nikamkalisha chini, nikamweleza yale ambayo ina maana mimi sitaki kuyasikia katika familia yangu yafanyike, ina maana yule mtoto atachukua yale ambayo ina maana yako nje ya himaya yangu mimi, alafu ataendelea kuyafanyia kazi. Ndio hayo tunayozungumza kwamba kesho na kesho kutwa unayakuta anayatenda wapi? Mtaani.
Nafikiri kila mtu kwa mwananchi kuwa aone ni muhimu kumthamini mtu mwingine, kwa sababu nakumbuka miaka ya nyuma mtoto ukifanya kosa unaweza ukaadhibiwa na mzazi mwingine. Kwa hiyo tunakumbuka wazazi wetu wamekuwa makuzi mazuri. Mimi nakumbuka mamangu alikuwa akinihadisia kwamba anaweza akaenda akaokota sehemu labda shilingi 5. Akienda nyumbani babake anamwambia irudishe pale pale ambapo umefanyaje, umeikuta. Kwa hiyo hata kama ilikuwa mbali na miaka ya nyuma hamna usafiri, mama alikuwa anarudi mpaka sehemu alipoiokota hela anaenda kuiweka. Lakini sasa hivi watu wengi tunafurahia mtoto akikuletea hata kiasi kadhaa, kwanza unaona ni vizuri, unafurahia ile tukio. Kwa hiyo tumeleta misingi mibovu, tumekuwa hamna mwanaume wa kuigwa kwa sababu hatuko misingi mizuri. Kwa hiyo kila mtu awajibike kujiona yeye ni wa thamani na amthamini mtu mwingine ili tuwe na wanaume wa kuigwa.
Mimi nafikiri cha msingi cha kufanya, zamani wakati tunasoma sisi shuleni ulikuwa ukienda kama umechelewa, mwalimu anaweza kuchapa hata viboko. Lakini kwa sasa hivi mtoto akienda shule akiwa amechelewa, mwalimu akithubutu kumchapa viboko, akirudi nyumbani inakuwa ni matatizo kati ya mwalimu na mzazi. Kwa hiyo maadili hayo tuliyopata wakati huo, kwa hawa vijana wadogo wadogo sasa hivi sidhani kama wanaweza kupata maadili kama hayo. Sasa cha kufanya basi, mimi nilikuwa naomba ile adhabu wajaribu kuirejesha shuleni.
unaona hiyo itamtengeneza mwanamume kuwa na mwanamume wa kuiga katika jamii?
Kwa kizazi hiki tulichokuwa nacho tunaweza tukarekebisha.
Kuna familia zingine, kwa mfano sisi hapa barani kwetu wa Tanzania hapa kwa ujumla, tusiongelee mambo ya mjini, watu wa vijijini huko familia unakuta hazina maadili, unakuta labda baba mtoto anaweza akawa amekulia kwenye maadili mazuri ya dini dini kila kitu, lakini maisha yanavyozidi kuwa magumu, anavyokuja kuja mjini sasa huku mambo unakuta yanabadilika.
Kwa wazazi wa kiume au baba na mama wawalee watoto wao wakiwafundisha majukumu yao kama watoto wa kiume katika familia. Kwa mimi kama mvulana tangu mdogo, mzazi wangu akinifundisha kwamba wewe umri huu lazima uende shule, ukitoka shule ufanye homework zako, na ukiwa na umri fulani utakuja kupata kazi, utakuwa na familia yako. Kwa hiyo vile mtoto anavyokuwa anakuwa anafundishwa majukumu ambayo mtoto wa kiume anatakiwa awe, huku akifuata mfano mzuri wa baba yake katika familia au wa wanaume wengine wanaomzunguka.
Mimi nahisi huyu mtoto akija kuwa mkubwa atakuwa mwanaume mzuri na mwenye mfano mzuri wa kuigwa katika jamii yake inayomzunguka.
Inaelekea kwamba jamii zetu zinavyozidi kuangamia, hii inaonekana wanaume wametoka katika nafasi yao ya kuwajibika kuwa mifano mizuri, si ndio?
Ndio.
Maana unaona mnatingisha vichwa.
Wanatupia kina mama tu
Wametupia wakina mama. Kwa hiyo wakina mama wanachukua nafasi mbili. Kwa hiyo wale watoto wanakosa mtu wa kumtizama ambaye ni mfano mzuri wa kuiga na kumuiga. Inabidi sisi wanaume, eti sisi wanaume maana imebidi yani niingie katika ile nafasi, kwa sababu tukikosa hii nafasi ya wanaume, kusema kweli kizazi kijacho sijui kitakuwaje, itakuwa balaa.
mpaka unihamia kwetu, unihamia kwetu itakuwa balaa, kwa sababu tutakosa role mdomo, role domo ile ni ma role domo.
Naomba kama vijana, naomba mfikirie kama hamjaisikia hii, maanake sasa hii ndio itakayotuponza. Masai, kuna watu wengine wanataka kutoa mada, wafanyaje?
Tembeleni ukurasa wetu hapo Facebook. Nichapia ngaraito hii Facebook kusema Kiswahili na Kiingereza inanichanganyisha. Tembeleni ukurasa wetu hapo wa Facebook, hapo unatoa hoja yako, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo kama kawaida kwamba tutakuwa wapi asubuhi, ukuje ukuwe mmoja wapo na wewe hapo utoe hoja yako.
Ni kweli kabisa Masai. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.